Hawa watu ndawapata kweli? Eh, si nimekuwa hapa peke yangu. Kai, Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Hizi ni kiti. Hai, kwa uwanja kiti nakuja aje hapa? Hello, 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 beautiful family. Acha nichukue muda huu kuwashukuru for views na for subscription. Najua si rahisi, na leo ningependa niwaombe. Heavenly Father, I come before you this evening. Kushukuru sana for this family that is watching me. Thank you for blessing them. Thank you for blessing those people who are in the hospitals. I know you'll heal them. Thank you also for providing food for those people who don't have food. It is in Jesus' name I pray and believe. Semeni amen kama mimi. Hii story ni true story whereby whatever you saw the first two videos, part 1 na part 2, nataka at least niwapee ka story kadogo about that family. So that mbaba, that father of the family, that guy ako na four kids. Kuna majamaa wawili na tusichana tuwili wenye mliona kwa hiyo video. So huyu baba alikosana na bibi yake. So I think hii depression badala ya kuchapa baba, hii depression ikaanza kuchapa watoto. It's like nakumbuka kuna story fulani yenye mtu aliachwa na bibi yake akaanza kuvaa skirt na dresses za bibi yake. So ni ile depression ilimuaffect yeye. Sasa kwa hii ilikuja direct kwa watoi. Huyu first born akakuwa mlevi, second born akakuwa wazimu, sijui kwa nini, ama alivuta bangi kichwa ikaruka. Third born I think alikuwa the best. Semanga like father, si like father. Nasemanga mtoto msichana ni anapenda baba, yes, baba. So kama mimi napenda wazazi wote, sinanga ati mi ni wa mama ama mi I'm not a mama's boy. So that lady, kale kasichana ka number 3, the third born ni daughter's dad. Tutumie hiyo kizungu. So huyu last born ndio alikuwa kichwa ngumu by the way. She doesn't care at any. So tukipiga story na huyu mzae nilikuwa namsikilia huruma sana because hata mkiangalia at the end alikuwa analia, akiomba inawa uchungu. Unajua mzazi akiomba kuna ile kitu inatoka kwa roho, si kama ule mtu anaomba na roho mtakatifu. Huyu alikuwa anaomba na Roho Mtakatifu because hiyo story ilikuwa so painful, kuachwa na bibi, watoi kusambaratika in several ways, nini nini, vitu kama hizo. I was planning tutembee tembee tutafute bibi yake, eh? So we don't know at this moment kama bibi yake inaweza kuwa the cause ya hawa kuchanganyikiwa ama kuna some hidden agenda. So guys, expect more from this na sitalala. I must investigate one by one. Lazima ni approach kando kando, ni kama kuitwa kwa ofisi, kila mtu anapewa ofisi yake, anaongea, kila mtu hivi, kila mtu hivi hivi. So I'll look for them, niuongeleshe na nifanye kazi safi. So expect na msubscribe na mnisupport. Aki walai, mimi mkinisupport nitaenda huko majuu. Oh, si juu, si majuu. I'll be okay. Eh? Sitakuwa na lips zimekauka. Kama saa hii lips zimekauka, but mimi kitu nataka tu kwenu, nawatakia amani, peace of mind. If you remember ile time ule daddy, the father of the family aliingilia ile story, akakuja akaomba, kuna wazimu, mlevi na kale kasichana kalikuwa kichwa ngumu, walitoroka, waliendanga hii side, hmm? Leo nataka tuangalie walienda side gani. Hata nikipata tu mmoja tu anipe story naweza furahia sana. So it is high time tuanze hiyo matembezi, eh? Sijui kulienda aje, sijui walienda wapi, tutapata kweli? Na by the way mniombee nipate hawa watu because hawa watu wanaweza kuwa wanaumia na sijui, eh? Hii si inaweza kuwa mattress.
Hii mattress inaweza kuwa ya wazimu. Wazimu anaweza lala hapa kweli? Hii mattress sijui anaweza kuwa analala hapa. Hii mattress sijui kama kale kawazimu kanaweza kuwa kanalala hapa. By the way, I need to find these people. We, sijui hawa watu wanaweza kuwa wapi? Hapo kuna njia kweli? We, noma noma. Guys, si ni kama nimepotea njia. Eh? Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa. Eh? Guys, Jesus Christ, sina kaa nyumba, eh? Lakini huu mlevi na huu wazimu anaweza kuwa ameenda wapi? Na kasichana kadogo juu baba yao alinipigia akaniambia hajai waona since that day. Ama maombi ilikuwa story ingine. These people, kuna spirit na run huko na sijui ni gani. Guys, tusaidiane tuombe mama. Hawa watu warudi nyumbani kama the lost son. Hmm? Hapa hakuna mtu. Acha nitafute fimbo. Unajua wazimu anaweza amua kunigeukia. Na mlevi amue kunipora. Ati last time alikuwa ananiuzia kiatu. Ilikuwa 30 bob. Sasa anaweza niamua kunipora. Eh? Ni wewe. Hebu niangalie hapa nyuma kuna kaa aje? Anaweza kuwa huku. Hmm? Nikipata tu mmoja wao mwenye at least tunaweza sort hii maneno, aniambie the problem mahali, naweza shukuru sana. Hmm? Inakaa home, ni homestead. Lakini hapo anaweza kuwa anakula nini? Hata mimi niko na kichwa mzuri kweli? Hapo anaweza kuwa anakula nini? Ai, mimi siamini. Baba huyo mtoto analia. Ai, Mungu saidia watu wako. Guys, nataka nijue the real problem ya hizi vitu. How come baba anaachana na mama bibi yake, then familia inakuwa depressed, whereby mmoja anakuwa mlevi, mwingine anakuwa wazimu, mwingine anakuwa kichwa ngumu. Ama hii kichwa ngumu ni ya kuzaliwa? Hmm? Hata although sijuangi watu wazimu wanakuanga aje. Hey, nimetafuta mpaka nimechoka, nimezunguka sana. Hmm? We, hii inakaa nyumba ama hii ni ya kuzuia jua? Si mtu anaweza kuwa amekaa hapa. Hii inakaa nyumba. Hmm? Hii ni mwavuli, hii ni kiti. Mi naona kuna dalili ya kupata mtu hapa. Leo lazima nipate mtu. Hmm? Kwa hii mawe kuna mtu hapa kweli? Hmm? Mtu anaweza kuwa anaoga anajianika hapa, nakauka kama nguo. Hey, noma. Hey, tawapata kweli? We guys, nimechoka, sijui nikae kwa hii mawe, lakini hapana, mission imenileta hapa si kukaa, ni kutafuta the lost sons and the lost daughter. Hmm? Ngoja sasa, acha ni lakini nimechoka, hakuna maji hapa, hakuna chakula. Hawa watu ndawapata kweli? Si nimekuwa hapa peke yangu. Kai, Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Hizi ni kiti. Hai, kwa uwanja kiti nakuja aje hapa? Heavenly Father, cover me with your blood. Cover me with your blood.
Nataka kufanya hii mission kwa roho moja, ni cover tu with your blood. Kai. Kai. Eh? Leo hii inaweza kuwa mtu. Hii kiti inakuja aje hapa? Hmm? Kai, Jesus Christ. Wa? Haya ni maajabu. Unajua nashangaa nini? Haya ni maajabu. Jesus Christ. Kai, sijaiona. Kwa msitu kiti inapatikana. Ui. Heavenly Father, protect me. Eh. Kai. Jesus Christ. Iye, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, nionekanie leo. Nimekuja kutafuta vitu sijui. Jesus Christ. Kai, naweza patana na nini hapa sasa? Kiti ilikuwa hapa. Imeenda. Kai, Jesus, what is happening? Mi na believe lazima nitoboe. Haiwezekani. Heavenly Father, acha damu yako iniongoze, acha damu yako inifunike katika jina la Yesu. Naomba tu niongoze. Mi sitaki mapepo, nataka nipigane na mapepo. Sitaki wanikujie, mi nataka niwakujie na niwapige in the mighty name of Jesus. Hey, Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, lazima ushindwe. Lazima ushindwe in the mighty name of Jesus. Unakuja na kiti alafu unajileta mwenyewe. In the mighty name of Jesus. Hizi viti ni za uganga, mi sitaki uganga in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Potea, potea. Kai. Kai. Jesus. Where is your blood? Jesus, you died on the cross because of me. Nimemwambia potea akapotea. Thank you Jesus. Father, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much Jesus Christ. Na hii spirit ni kama ni ile imechanganya ile familia. Heavenly Father, niongoze in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, niongoze in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, niongoze in the mighty name of Jesus. I can do more things through Christ who strengthens me. Hey, who are you?
Who told you to come here?
Ai. Heavenly Father, who told you to come here? Kwani dunia ni yako?
And what are you looking for?
No. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Wewe nipe wale watoto ulikula.
What are you looking for in this jungle?
Ama ni wewe ndio umekula hawa watoto. Mi I thought hii nyumba ni ya mtu amekaa juu ya nini? Hapana, in the mighty name of Jesus. Shetani tusianze kuzoeana.
Do you know even that Jesus you are calling? Do you know that Jesus you are calling?
My savior. My savior.
No.
Ai, Jesus is my savior. He's the one who strengthens me. He's the one who
And you are scared like a baby.
What are you saying, my friend?
You almost run off.
Mganga unasema nini? Ongea Kiswahili bwana, mimi nikusikie. Kumbe nyumba ni yako. Hmm? Mimi nashangaa nakuja kuona mawe imekaa hapa. Hizi vitu za red red kumbe ni zako.
So your name is Suleiman.
Ai, ulijuaje jina yangu? Shetani.
Your name is Suleiman.
Usinitaje wewe shetani. Kwani nimekosea wapi? Ai. Unajua mimi ni afande, my friend.
I know even your family. I know your station where you are working.
Unamaanisha nini?
Or if you continue crossing my line, I will make sure that I finish you with all your family.
Who are you kunitishia? In the mighty name of Jesus. I wish ningebeba tu maji matakatifu. In the mighty name of Jesus. Kwani wewe shetani mpaka unakunywa maziwa?
Beba paka maji matakatifu.
Eh?
Wacha matakatifu.
Ii. Kwani wewe unakunywa maziwa ni wewe shetani? Hmm?
Ubeba paka maji matakatifu. Wachana na maji matakatifu.
In the mighty name of Jesus, wewe shindwe.
You can't. Nimeona wengi kama wewe.
Unafanya nini hapo?
I've seen a lot.
Unakuja kuja na kiti hapa. Kwani what are you after me? Mi sikutafuti. In the mighty name of Jesus, haki unisaidie in the mighty name of Jesus.
Young man, young man, young man,
In the mighty name of Jesus, fukuze shetani. In the mighty name of Jesus, fukuze shetani. I'm not your young man.
I'm just advising you for free.
Mi siongei na shetani in the mighty name of Jesus.
It's either you take it or you will face it.
What can you advise me, shetani? In the mighty name.
I'm just advising you for free.
No, no. Heavenly Father, guide me. Heavenly Father, Heavenly Father, to protect, to protect, to protect Neema Pep, to protect Neema Pep.
It's either you take it or leave it.
Mi sitaki advice yako.
That Jesus you're calling, do you know him?
Is my savior. Is the one who died on the cross because of me. In the mighty, the cross.
Which cross? What was the name of that cross?
I know shetani, unajua Jesus alinisaidia in the mighty name of Jesus. Haki naomba tu niongoze.
That Jesus,
Naona hapana, unakuja kuja in the mighty name.
my master once challenged him and he almost failed. Who are you that you see that you will succeed?
In the mighty name of Holy Father, cover me with your blood.
I don't want to see you. I don't want to see you ever.
Holy Father, cover me with your blood.
I don't want you to see you near those children or their father.
Wait. Unasema nini wewe mganga?
The one that is mad is mad because of me.
The one that is drunk is drunk because of me.
Hey, who are you?
You can't tell me what to do.
Ushindwe in the mighty name of Jesus. Wewe unaharibu watoto wa wenyewe kwa nini? The mighty name of Jesus.
Are they your kids? Ni watoto wako.
Si walikuja kunielezea mahali shida ilikuwa. What are you? In the mighty name of Jesus. Wewe umeshindwa katika jina la Yesu.
And who told you that you can tatua that shida?
I can in the mighty name of Jesus. Jesus ameni strengthen. Ni solve hizo mashida. Who are you?
You can't solve them.
I will solve the problem.
Just walk away.
I cannot walk away.
Walk away.
Safari nimeanza siwezi maliza.
Walk away.
Siwezi walk away. Who are you?
Walk away. Even you. I will make sure you lose your job.
Unajua hii ni kiboko na takatifu. In the mighty name of Jesus utapotea. Nimeiombea, nimeitakasa. Utaenda.
If you try, your hand will stick there until tomorrow.
Na watoto mmewafanyia nini? Mimi nakuja kutafuta watoto, mimi nakuja kutafuta uganga mimi. Mimi hakuna dawa uko nayo unaweza nisaidia mimi.
Wow. Let me tell you, my friend.
Unaniambia nini? Mimi nataka kutafuta watoto.
Let me tell you, young man.
Mimi sitaki mazoeano yako shetani. Wewe enda mahali ulikuwa unaenda.
If those kids, they are not mad or drunk, for whosoever, my kids will be the one who will be like that.
In the mighty name of Jesus.
And I can't let that happen.
Sasa nini ilikufanya wewe?
I can't let that happen.
Mimi sijakuja kupatana na shetani mimi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ah,
In the mighty name of Jesus.
nimeshika nyota yao.
Wewe rudisha nyota ya wenyewe, kwani wewe ndio Mungu?
The
Hiyo nyota lazima urudishe in the mighty name of Jesus.
drunk man is supposed to be the governor of this city.
Eh,
He's a politician.
huwezi shika nyota zao.
So that's why
Huwezi shika nyota zao.
I grab their star.
Hiyo star unarudisha in the mighty name of, back to the sender, back to the sender. Sisi hatutaki uchawi in the mighty name of Jesus.
Ah, the mad one. The mad one is supposed to be a doctor by professional.
Jesus Christ, saidia hiyo familia.
And that's why I grab their star.
Saidia hiyo familia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, saidia hiyo familia. In the mighty name of Jesus, saidia hiyo familia.
And that young lady, she's also a musician by profession.
Wewe shetani umekula jaba. Wewe shetani umekula jaba. Mimi nakuja kutafuta watoto hapa. Hata nikipata hata mmoja mimi nitashukuru. Mimi sitakuja kutafuta uganga.
This is not their fault.
Shindwe. Shindwe. Mighty name of Jesus. Ashindwe. Ashindwe. Ashindwe in the mighty name of Jesus. Ushinde in the mighty name of Jesus. Ushinde in the mighty name of Jesus. Hata mimi nakuwa nikitembea na holy water mimi. In the mighty name of Jesus.
So you are not planned.
In the mighty name of Jesus. Mimi nimekuja kutafuta watoto, sijakuja kupigana na wewe in the mighty name of Jesus. Mimi sitaki shetani.
You don't know those kids.
Sitaki, mimi nawajua.
So I'm advising you to leave them.
Mimi nawajua, niliongea na baba yao in the mighty name of Jesus. Mimi sitaki story zako in the mighty name of Jesus. Eh, we shetani, mimi najua uko hapa. Mimi najua uko hapa around. Mimi najua uko hapa around. Na huwezi kuwa unashinda tu kupotea potea in the mighty name of Jesus, potea.
Yes, I'm around here.
Na
I'm seeing you.
mimi usiniongeleshe, sujitokezee kama mwanaume. No,
I will come for you if you did not listen to what I told you.
si ulikuwa hapa? Mimi sikusikiza vitu zako.
If you did not take my advice, then I will come for you.
Mimi usinikujie na umeshindwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu umeshindwa. Umeshindwa in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.